Kufanya biashara ya spea za pikipiki ni rahisi kama utakuwa na mkakati kuanzia mwanzo kwa namna gani ya kuweza kufanya biashara hii katika eneo lolote ulilopo. Kitu cha msingi zaidi katika kuanza biashara hii ya spea za pikipiki ni kuwa na malengo thabiti kwamba unaenda kufanya nini, aidha kwa mwaka mmoja, kwa miaka 2 ama na kuendelea. Changamoto kubwa inayowakumba watu wengi wanaotaka kuanzisha biashara hii ni kuto kujua thabiti kwamba ni kitu gani hasa ambacho anakitaka, lakini pia ni kitu gani ambacho watakipata iwapo wataamua kufanya biashara hii ya spea za pikipiki. Katika ufanyaji wa kuuza spea hizi kwa bei za jumla, pia tumekuwa tukiuza kwa rejareja. Ni biashara ambayo inaweza isiwe na faida kubwa sana, lakini ni biashara ambayo ina uhakika wa kukupa mzunguko, kwani vitu hivi vinatoka, vitu hivi vinauzika, tofauti na biashara nyingine ambazo ukizifanya unakuwa na uwezo wa kuwekeza fedha nyingi, lakini mzunguko wake ukawa mdogo sana. Kuna baadhi ya biashara ambazo unasikia kwamba hii utafanya vizuri kipindi cha Christmas, utafanya vizuri kipindi cha watoto kwenda shule, lakini biashara hii ya spare kuanzia Januari mpaka Disemba una uhakika wa kuuza, kwani vyombo viko barabarani, vyombo vinafanya vizuri, na ndio maana wanakuambia kwamba ukitoa watu, ukitoa nyumba, kitu kingine ambacho kinaongoza kwa wingi kwa sasa ni pikipiki, zipo kila sehemu. Katika kuanzisha biashara hii ya spare za pikipiki, kitu cha kwanza kabisa cha kufahamu ni lazima uwe na eneo zuri. Tunaposema eneo zuri, haimaanishi kwamba unatakiwa kufanya eneo ambalo kuna kijiwe cha bodaboda, bali unatakiwa kufanya sehemu ambako kuna uhakika wa wewe kuuza vifaa vyako, kwani unaweza ukafungua kibanda cha spare za pikipiki katika kijiwe cha bodaboda na bado usipate wateja kabisa. Hivyo hakikisha kwamba unaangalia eneo ambalo una uwezo wa kufungua biashara hii na ukapata mzunguko, ambako katika kuangalia maeneo hayo kuna maeneo ya mijini, mfano katika mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Arusha na Moshi, Kilimanjaro, kuna maeneo ya mijini ambako una uwezo wa kuanzishia biashara hii, pia maeneo ya Mwanza. Lakini pia unaweza ukaangalia maeneo yenye vyuo vikuu, unaweza ukaangalia maeneo ya kilimo, unaweza ukaangalia maeneo ya kijijini. Angalia sehemu ambako una uwezo wa kupeleka fursa hii ya spare na ikafanya vizuri. Lakini kitu cha pili, kama unauza rejareja, hakikisha kwamba una fundi mzuri. Fundi ni muhimili wa wewe kuuza vifaa vyako, kwani siku hizi watu wengi hawataki wanunue vifaa na kwenda kutengeneza sehemu nyingine. Hivyo kama una fundi mzuri utapata wateja wengi, na hicho tumeki experience, kwani tuna sehemu pia tunauza spare kwa rejareja. Unaona kwa namna gani ambavyo fundi ni muhimu katika uuzaji wa vifaa kwa yule mtu ambaye anategemea kuuza rejareja. Lakini kitu cha tatu cha kuzingatia ni ubora wa vifaa ambavyo unakwenda kununua. Jua kabisa exactly kwamba unakwenda kununua vifaa gani. Mfano kwa mkoa wa Dar es Salaam, pikipiki ambazo zimetawala kwa asilimia 90 ni Boxer pamoja na TVS, na vifaa vyake nimeviorodhesha katika Instagram yangu, na unaweza ukatembelea Sitty Spare Parts jina kama hili, utapata vifaa vyote ambavyo nimeandika, vifaa 90 vya muhimu ambavyo vinahitajika kwa mtu ambaye anamiliki pikipiki aina ya Boxer ama TVS. Hivyo ukianzisha kupitia listi hii ambayo nimekuandikia,